Ongeza pembeni ya nyumba yako.
They are just bringing you close.
Ile prison wanakutia iko pembeni ya nyumba.
That prison that they put you in,
Hawakujua kama Joseph,
you didn't know that they didn't know that Joseph,
hawakujua kama Joseph
they didn't know that Joseph,
mule ndani ya kasho
that in that prison
mulikuwa building ya gloire,
is where there was his glory.
mulikuwa building ya gloire. Après la prison de Joseph, c'est la gloire.
After the prison for him, there was glory.
Nani mweko nanikamata?
Do you get that?
Après la prison de Joseph, c'est la gloire.
After prison, imprisonment of Joseph, there was glory.
Donc il était dans la prison, alikuwa ndani ya prison, mais pembeni ya nyumba yake.
He was in the prison, but after, why?
Pourquoi? Hakukuwa na boga. Alifungwa ndani ya kasho.
He was arrested in a prison, but he had things of God.
Mais alikuwa na kitu ya Mungu. Na aliamini kama sitakufa ndani ya hii,
And God, and he believed that I will not die in here.
Mungu ataniokoa.
God will save me.
Prison yake ikageuka gloire.
The prison, after that, there was glory.
Acha problème uko nao magharibi ya leo
So the issues that you have this evening may give you that glory.
ikubebe mu gloire, ikubebe mu gloire.
Let it give you that glory.
Shida uko napita magharibi ya leo
The problem that you're going through today may take you to glory.
ikubebe mu gloire yako. Mama wote, divorce iko na sone ndani ya nyumba yako, ikubebe ndani ya ushindi.
The things that you are going through, they may not take you to that.
Hapana kuogopa.
Do not fear.
Toa boga, toa boga, boost foi yako,
Remove fear. Remove fear. Pray for your life, for your marriage.
ongeza imani
Boost your faith
ndani ya vita uko napita, ongeza imani.
in whatever war that you are going through. Boost your faith.
Magonjwa uko na gonjwa,
Illnesses that you are going through, boost your faith.
ongeza imani. Bila imani hautapona.
Without faith, you will not be healed.
Twende pale mbili, twende pale mbili. Bila imani hautapona.
Without faith, you will not be healed.
Imani ndio inafanya upone.
The faith is going to help you get healed.
Amina.
Amen.
Sai kanseri inaweza kukukamata,
So right now, cancer may catch you.
diabete inaweza kukukamata, uko sukiri ya madawa,
Diabetes may come to you. And the cures that they have no cures, and you believe in doctors, but put your faith in Jesus.
unaaminia madaktari, na mimi nakwambia tia imani kwa Yesu, tia imani kwa Yesu, tafuta Mungu, tafuta Yesu, ni mponaji mkubwa.
Put your faith in Jesus. Seek God. Seek Jesus. He's the big healer.
Toa boga, ingia ndani ya maombi, prie Dieu, omba, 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 ile magonjwa itatoka.
He will heal you. Pray, pray, pray. And those illnesses will leave you.
Amina.
Amen.
Saba nilitupia mie kansa,
When they threw cancer in me,
nikasimama mimi namwambia uni bombe,
I stood up and I said, this is a bomb. I'm a bomb.
au vous touchez, siwezi ogopa.
If you touch me, I cannot be afraid.
Daktari sasa aliniambia niko na kansa, nikamwambia never and ever,
When the doctor told me that I have cancer, and I said, never, because I'm praying, and the age that I have, cancer cannot come to my body.
juu niko naomba na miaka niko nayo, kanseri haiwezi ingia ndani ya mwili yangu. Amina. Nijua nini nilitoa boga, nikatia imani et j'ai commencé à prier.
And why? That's because I removed fear. And then I started to pray.
Niliomba, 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 kanseri ikatoka.
I prayed, and I prayed, and I prayed, and I prayed. And the cancer left my body.
Sasa nilienda fanya examen, hawakukuta kanseri. Je te proclame qu'il y a un Dieu puissant mwenye anapona kanser, anapona diabete. Ondoa boga.
The God that heals cancer also heals diabetes. Remove fear.
Amina.
Amen.
Kwanza Genèse ti Apocalypse,
From Genesis to Revelations, Jesus never took a pill.
Yesu hakukunywa dawa. Nani atanipatia verse?
Can you give me a verse?
Ye Yesu alienda alikunywa dawa.
Where Jesus took some medicines.
Na Biblia inasema soyez mes imitateurs.
But the Bible says what she said.
Sasa wewe uko imitateur wa nani? Ulishafaa 10 ans Bulaya.
You are 10 years sick.
Kila siku unapataka comprimé moya moya.
Every day you take one pill, one pill, one pill.
Sai kwenda katala.
Right now, refuse that.
Pandisha imani.
Boost your faith.
Omba, omba, tafuta Mungu na magonjwa itaitoka.
Pray. Pray. Seek God. And the illnesses will leave you.
Toa boga.
Remove fear.
Na kuko principe
There are principles so that you may receive.
tupate guérison, tupate guérison.
So that you can get healing.
Unapaswa toka ndani ya dhambi.
You must leave sin.
Amina.
Amen.
Uponaji haikuye ndani ya dhambi.
Healing cannot come when you're in sin.
Acha nikupatie tena example.
Let me give you another example.
Kuko mwanamke mmoja ndani ya Biblia.
There was a woman in the Bible,
Sasa vile leo tunakutana hapa mwanamke.
like the way that we see women around.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Eske tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Pigia Yesu mikono na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Acha nikwambie, adui yako hawezi sema mazuri yako.
Let me tell you something. Your enemy cannot say good things about you.
Atatafuta kilema yako ndio atapresente.
They look at your disability.
Haleluya.
Amen.
Hakuna siku adui yako atakupigia mikono.
There is no day that your enemy will clap your hands for you.
Atatafuta fasi uko unaanguka na kilema yako ndio atapresente.
They'll look at where you are weak. That disability that you have is what is going to talk about.
Laisse-moi te dire, il y avait une femme dans la Bible. Kulikuwa mwanamke ndani ya Biblia.
There's a woman in the Bible.
Alikuwa na perte de sang pendant 12.
She was sick for 12 years.
Alikuwa na perte de sang pendant miaka 12.
She had over 12 years of issues.
Acha nikwambie kitu. Ule mwanamke, jinsi mimi nasoma Biblia, alikuwa mwanamke wa franga.
That woman, the way I read the Bible, she's a woman that had money.
Alikuwa wa franga.
She had money.
Alikuwa wa franga.
She had money.
Mais presentation yake ndani ya Biblia habakumtia franga.
Because in the Bible, they didn't talk about her money.
Balionyesha kilema yake tu.
They just talked about her disability.
Balionyesha kilema yake tu.
They showed her disability.
Kilema ni ya nini?
That she has a lot of disabilities.
Iko na nuka damu, iko na vuya damu.
She was a woman with the issue of blood.
Mema kusema qu'il était riche.
But they didn't say that she's rich.
Juu tembea mu mahopitali, uone bagynécologue na bagynécologue, ubadilishe mahopitali, il faut avoir de l'argent.
Because she went to a different hospitals. For you to be able to change hospitals, you must have money.
Il faut kuwa na pesa.
You must have money.
Amina. Ule mwanamke alitembea mu mahopitali, akatafuta bagynécologue, mais hakupata uponaji.
The woman walked within different hospitals and she was looking for a gynecologist. She didn't find any healing.
Unajua ni juu ya nini?
Do you know why?
Adui yako anatafuta kilema yako tu.
Your enemy just looks for your disability.
Haleluya!
Amen.
Adui yako hawezi présenter ile bienfait yako.
Your enemy is not going to present something that is a strength of yours.
Adui yako ifo atafute ile harufu ya damu juu apresente watu.
Your enemy is just going to look for that smell of blood so that they can present it to people.
Acha sa magharibi ya leo niko nakwambia, kuna mtu mmoja mwenye anakataka ile damu, mwenye anakataka ile hémorragie, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yeshua Mashia, anaitwa Elohim.
So this evening, I'm telling you, there is one person that can stop that hemorrhage and that blood, and that is Jesus Christ. He's the Messiah.
Ha, ozokoma te. Ule dada alitembea, alitembea hospitali akakupata uponaji.
That woman, she walked, she moved around different places.
Mais alisikia,
But when she heard,
ila écoute, alisikia habari ya mtu mmoja, habari ya baba mmoja anaitwa Yesu.
without headphones, she heard about somebody, about one man called Jesus Christ, who said, if he passes,
Anasema atapita hapa, atapita hapa.
he'll pass here.
Angalia yule mwanamke
And look at what this woman, with the strong and the faith that she had, she went, she removed her robe, and she said, she removed fear and said, I don't need him to see me.
na imani tena, akatosha boga yake, alitoa boga, akasema mie sina lazima Yesu anione. Amina. Alisema hana lazima Yesu amuone,
She said she didn't care if Jesus saw her.
hana lazima Yesu amguse, hana lazima Yesu amtafute.
She didn't need Jesus to touch her. She didn't need Jesus to look for her.
Mais lazima yake yeye ni ya kugusa tu chombo ya nguo ya Yesu, anaamini kama atapona.
But her need was to touch the hem of his outfit. And all the illnesses would go away.
Amina.
Amen.
Acha sai
Leave sin.
problème uko nayo,
Your issue, seek God and hold the hem, just a little hem.
tafuta Yesu, guse tu chongo ya nguo na ile hémorragie ya damu itakatika.
And that issue of blood that you have,
Angalia sasa batu vile banakuwaka
now look at how people are.
sana, tafuta akaenda mubarabara, kulikuwa foule ya mingi, kulikuwa batu ya mingi.
When he was seeking Jesus and he was going to on the road, waiting, there was a large crowd.
Saiko na faufile, iko natafuta tafuta kwenye ataona Yesu, kwenye atagusa Yesu.
While she was going between, she was looking and she saw Jesus. Whoever touches Jesus, the enemies were trying to push her out.
Watu biko na msukuma, watu biko na msukuma, na njoo vile mu problème yako kuko watu biko nakia kukudécourager.
People were pushing her. And that's how it is in your problem. There's people that are trying to discourage you.
Sala tatia pa banakukumbusha zambi ya 2021.
When you're trying to take a step forward, they look for sins of the past.
Sala taendelea banakuambia kwa maraga.
When you're trying to go forward, they remind you of the past.
Sala tapita banakuambia kwa mlevi.
When you take another path,
Sala tapiga pa banakuambia kwa mlozi.
when you're trying to pass, they tell you a witch.
Leo usiangalie hayo, usiangalie hayo, wewe tafuta tu uguse chongo ya Yesu, juu hémorragie fanye nini?
But don't look at that. Don't look at that. You just seek to touch the hem of his outfit, and that illness will leave.
Ikatike. Alienda, Yesu anapita, akaenda kagusa chongo, na saa aligusa damu ikafanya nini?
Jesus passed, and he went on to touch. And when he touched the hem of his outfit, the blood, the bleeding stopped.
Damu ilifanya nini?
The bleeding, what did the bleeding do?
Damu ilifanya nini?
What did the bleeding do?
Damu ilifanya nini?
What did the bleeding do?
Wanasema instantanément ikakatika.
It stopped.
Juu ya nini?
Why?
Hakufuata maneno ya watu, hakufuata talking ya watu, alipresse.
Because she didn't look at people's words. She didn't look at how people are talking. She went forward.
Acha kusikia maneno ya wadui, acha kusikia maneno ya nyoka.
Stop listening to the words of people. Stop listening to the words of the snake.
Nyoka kazi yake kudécourager, nyoka kazi yake kupanda vene ni kudécourager uache kazi ya Mungu.
They are there just to discourage you. They are trying to discourage you to leave the work of God.
Mwingine anaweza kia kukutoa kubunyumba, anakia kusema bwana wako anatoka bibi fulani,
That they can come and remove you in your household. And they come and tell you that your wife is going, your husband is going with a certain woman.
umwambie ni sawa, mimi ndani ya hebu nyumba sitatoka.
Tell them it's okay. Even if that's the case, I'm not leaving.
Amina.
Amen.
Sema abale abebe mabibi mrefu mfupi, mimi hapa simande nakobima te.
So even if my husband is with another woman, tall or short, I'm here, I'm staying.
Amina. Boost forward.
Boost your faith.
Pandisha imani.
Raise your faith.
Mtu akakuletea mambo yako ya 2022, umwambie najua nilikuwa malaya, najua nilikuwa mwizi, mais 2026, 2026 sasa siko tena ule, siko ile Tarika wa jana, niko Tarika wa 2026, siko ile Lika wa 2018, niko wa 2026.
When somebody brings you your past mistakes, tell them, I know. I was a promiscuous, I know. I was a thief. But in 2026, in 2026, I'm no longer that person. I'm not that person. In 2026, I'm not that person in 2018. I'm in 2026.
Usinitafute kule, jua utanipata. Nishagusa chongo ya Yesu na mimi napona.
I have touched the hem of Jesus and he has saved me.
Pandisha imani yako,
Raise your faith, increase your faith.
ondoa boga, ondoa boga,
Remove fear and look for strength.
tafuta Mungu. 2026, you need to change.
In 2026, you unahitaji kubadilika.
Balikuyao sutwa sutwa.
And if you are somebody that talks a lot, in 2026, badilisha.
2026 change kwanza. Kama ulikuwa unakula batu 2026 acha kwanza.
If you are somebody that used to eat people, in 2026, stop.
Ulikuwa unakabula batu 2026 acha.
If you used to separate people in 2026, stop.
Kuwa mtu wa mupya,
Be somebody new.
kamata maisha mupya.
Take a new life.
Yesu iko narudia, atakukuta wapi?
Jesus is coming back. Where will he find you?
Atakukamatia wapi?
Where will he get you from?
Atakugusia wapi?
Where will he touch you at?
You need to change your mind, change your life, change your personality, change your mentality.
Unahitaji kubadilisha akili. Badilisha maisha yako. Change your mentality.
Ulikuwa na marafiki mubaya, toka.
If you have bad friends, leave them.
Biblia nasema quittez au milieu de. Mtu mweko nakuletea maneno, toka.
If somebody brings for you words and things about people, leave.
Mwenye nakuletea maproblème, achana naye.
Somebody who's bringing you problems, leave them.
Iko nakia kulumiza roho yako,
They're just coming to hurt you.
iko nakia kuharibisha imani yako, na iko nakia kugabula we na watu.
They're just coming to destroy your faith. They're coming to see who you are.
Anakuja anamwambia nishajua kama nipendake, wewe usiniambie tena. Juu Yesu hakuna mwalimpenda.
Amen.
Nani mwalimpenda Yesu chini ya jua?
Who loved Jesus here on the earth?
Wenyewe walimuuzisha Yesu ni shie binadamu.
Those people that saw Jesus, let me tell you something.
Acha nikwambie kitu. Mungu haya regretaka kucréer shetani.
God,
Unanifuata? Mungu haya regretaka kucréer shetani.
He never has, but God,
Mais Mungu anaregreta kucréer binadamu.
He created God bless you.
2026,
In 2026,
you can try your change.
unaweza badilika.
Kama walikujua kwa maneno maneno,
If they knew you were somebody who talks a lot and always has problems, Try.
jikaze.